Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha siku ya leo mkinisindikiza kwa wingi namna hii kuweza kufika hapa kwenye halmashauri ya mji wa Kasulu kuchukua fomu ambayo nimeweza kuja hapa kwa sababu kwanza Mungu ndiye anayetoa kibali. Kwa Mungu alinipa kibali cha kuweza kugombea kura za maoni, lakini kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na halmashauri kuu yangu ya Chama cha Mapinduzi Taifa wakaniidhinisha kwamba niweze kupeperusha rasmi bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kasulu mjini. Nimepokea uteuzi huo kwa heshima kubwa sana na kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa hiyo mimi naomba niseme kwanza niwashukuru sana wananchi wote wa Kasulu mjini kwa ushirikiano mkubwa ambao mlinipatia, maana mimi nilikuwa natetea jimbo. Kwa hiyo nashukuru kwa ushirikiano ambao mlinipatia, ambao kwa kweli umewezesha na chama changu kuona kwamba ninafaa kuja kutetea jimbo kwa mara nyingine. Asanteni sana. Nawashukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, kamati za siasa za matawi, za kata, za wilaya, lakini kipekee niwashukuru sana mabalozi.
Amina.
Nishukuru jumuiya zote za chama, akina mama motomoto, vijana mambo, wazazi uchungu wa mwana. Kwa hakika tulishikamana na tukaweza kufika hapa tulikofika. Ndugu zangu, nimepewa dhamana ya kupeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi, na nasema nimepokea dhamana hiyo kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na niko tayari kufanya kazi hii, na niko tayari kwa sababu ya imani ambayo ninaiona mbele yangu hapa. Watu hawa ni uthibitisho kwamba wako tayari kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anapata kura za mafuriko. Wananchi wa Kasulu wana kila sababu ya kukipigia kura Chama cha Mapinduzi kwa sababu maendeleo tuliyoyapata ni makubwa sana. Kwa hiyo naingia katika zoezi hili la kampeni za uchaguzi nikiwa najiamini kabisa, kwa sababu natoka kwenye chama kikubwa, chama chenye historia ya kuleta maendeleo, chama ambacho kina historia ya kuunganisha Watanzania. Umoja, amani na mshikamano vinapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ni chama ambacho kina ilani. Tayari tulishazindua ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ina mambo makubwa mazuri ya maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ninashukuru sana kwa dhamana ambayo mlionipa. Tutashirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi, kwa sababu ukiangalia huu umati, mimi sioni kama kuna waliobaki nyuma. Mimi naamini ni kutimiza matakwa ya demokrasia, lakini kimsingi Chama cha Mapinduzi Kasulu mjini kiko vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, nitafanya kampeni kistaarabu kabisa, nitazingatia misingi ya demokrasia na hakuna sababu ya kufanya kampeni za kutweza utu wa mtu yoyote, kwa sababu tuna mambo mengi ya maendeleo ya kuelezea, na hata huo muda wa kampeni mwisho saa 12 kwa Chama cha Mapinduzi unakuwa hautoshi. Kwa hiyo kampeni zitakuwa za kistaarabu kabisa, uwanja sawa kwa vyama vyote, kwa sababu tunaheshimu misingi ya demokrasia ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwahakikishie itakuwa ni burudani kwa kweli kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini itakuwa ni elimu ya kuelezea mafanikio ya Chama cha Mapinduzi na mipango thabiti ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wake. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nawashukuru kwa muda wenu, na ninaomba ndio safari tutaianza tarehe 28. Ndugu zangu, msichoke. Wakati wote tukiwaomba muitike, na wakati wote tukisema hodi Msambara muitike, hodi Kumnyika, hodi kote kote muitike. Naomba sana. Asanteni sana, mlakoze chane.